نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, kwanza namhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi jumaa al-madhi, katika Ijumaa iliyotangulia tulizungumzia muhasabatu nafsi, kuhesabu kila mmoja, kuitazama na kuiruhusu nafsi yake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewaita Waislamu kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao kwamba mmeamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mwitazame nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Hadha min muhasabati nafsi. Aya hii ni miongoni mwa zile aya ambazo zinatuonyesha uwepo wa lazima la kila mmoja kuhesabu nafsi yake. Ahibali kiram, ndugu zangu watukufu, ikiwa tumezungumzia muhasabatu nafsi katika Ijumaa iliyotangulia, leo tunaingia moja kwa moja katika jambo zima la hadhihi ladhat, kile ambacho kwamba kinavunja furaha na ladha ya maisha, ala wahiya mautu. Nacho sio chingine, tunazungumzia habari nzima ya safari ya kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, ambapo tunazungumzia habari ya mauti. Baada ya muhasaba, baada ya sisi kujifanyia mahesabu na kujichambua katika maisha yetu, sasa tuitazame safari ya kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sisi tumefaulu katika maisha haya kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, naye Allah tujalie katika wale wa kufaulu. Ama iwe mtu ameangamia katika maisha haya na safari ya akhera ikawa imefika, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Fatir aya ya 54, Allah tabaraka wa taala anasema wahila bainahum wa baina ma yashrabun kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Jalla jalaluhu anatuambia.
Moja juu chini, utaondolewa kwenye matresi hiyo na uwekwe kwenye kitanda cha kamba. Ndio Mwenyezi Mungu asema wahila bainahum, kitakuja kitu kitawatenganisha baina yao, wa baina ma yashtahun, baina yao na vile wanavyovipenda na kuvienzi na kuvitamani. Kama fuila biashyaihim, kama kilipokuja kitu hicho kikawatenganisha wao na jamaa zao wa nyuma, na kama jamaa zao walivyotenganishwa na kitu hicho na vitu vyao walivyovipenda. Innahum kanu fi shakkin murib. Mwenyezi Mungu anamalizia aya akituambia wao waliotangulia, hata wao walikuwa kwenye shaka na masala ya Allah tabaraka wa taala, hata wao walikuwa kwenye wasiwasi wa hii akhira kweli ipo janna. Hii wasiwasi ilipokuwepo na wakaishi walivyotaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea kilichowatenganisha wao na dunia. Kwa hiyo akiwa mtu ana wasiwasi na akhira, ana wasiwasi na ibada zake, bwana tuswali swali tuchoka tu sisi, kila siku funga funga tuchoka sisi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia ataleta kitu ambacho kitu hiki kinakuondoa duniani, kinakuwekea ukuta baina yako na juhudi yako yote, baina yako na mabeste wako wote, baina yako na bibi zako wote, utakaa kando nao. Hata yeye akiangalia mumewe yule pale anaogopa kutazama, lakini saa hii anakusogelea, anakuondoa hata kwenye kope iliyoingia uchafu anaondoa, na nguo yako mbona kwa uchafu aondoe. Lakini ukishaondoka duniani tu wote wanaogopa, unawekwa chumbani peke yako. Tena sio chumba kile kizuri, unatafuta chumba kingine hatari kitisha. Kile cha store ambacho kwamba hakitumiki, kile kitanda cha maiti kinachukuliwa kinapelekwa kwenye chumba ilikuwa hakitumiki, na wewe unabebwa unapelekwa kwenye chumba hicho. Ukishawekwa pale, Mwenyezi Mungu anasema wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Mwenyezi Mungu anakuja kuwekea ukuta na pazia baina ya hao watu na vile vitu walivyokuwa wao wakivipenda kabla ya kufa kwao. Kama fuila biashyaihim, kama Mwenyezi Mungu alivyowatendea waliokuwepo kabla yenu, hata wao walifanywa hivyo hivyo, walitolewa kwenye makasiri yao na ghorofa zao na mavili yao, wakawekwa sehemu sio. Innahum kanu fi shakkin murib, hata wao waliokuwa duniani kabla yenu walikuwa kwenye shaka na akhira. Ndio pale Mwenyezi Mungu akamzungumzia Firaun na ndugu zake na marafiki zake akasema, wa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa na'matin kanu fiha fakihin. Huyu Firaun na jamaa zake tulikuja mtoa sisi, tukamwekea pazia baina yake na bustani zake na ufalme wake. Fama bakat alayhim as-samaa wal ardu wama kanu munzarin, wala mbingu na ardhi hazikulia kwa ajili yao, wala hazikusikitika mbingu na ardhi kwamba Firauni amekufa, Karuni ameangamia, uchumi wote amewachia nani huu? La. Kwa hiyo sisi ambao kwamba hatuna kitu zaidi. Fama bakat alayhim as-samaa wal ardu wama kanu munzarin, na wala hawakuwa muda wakati ya kwamba huyu hajamaliza programu za serikali yake, huyu bado makasi hajapanga kazi vizuri. Malakul maut alipokuja aliwaekea ukuta baina yao na kila juhudi yao. Lidhalik, kwa sababu hii inatakiwa kabla ifike wakati huu wa kutenganishwa wewe na mimi na dunia, nuhasibu anfusana, tuzihesabu nafsi zetu, tutazame nafsi zetu, kila mmoja ajidurusu mwenyewe kitu gani ametanguliza kwa Allah tabaraka wa taala. Kama tulivyozungumza katika khutba iliyotangulia, muhasabatu nafsi, kuhesabu nafsi, mwanadamu ajitazame ametanguliza nini. In kana khairan, ikiwa ametanguliza khair, laalla yazdadu min khairi khaira, huenda akaongeza kheri juu ya kheri akafanya bidii. Wa in kana sharran fayatubu ila Allahi tabaraka wa taala wa yastaghfir, ikiwa ametanguliza uovu na shar, atubie kwa Allah tabaraka wa taala na alete istighfari ya shari aliyofanya kabla liqaa rabbi, kabla akutane na Mola wake subhanahu. Kwa hiyo leo tuzungumzie Ulimwengu wa barzakh. La, tamutu awwal, kwanza ufe, uonje maumivu ya mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam min duaihi hina yamut, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa ya dunia, miongoni mwa dua zake akawa akisema, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut, e Mola wangu nipunguzie mimi maumivu ya mauti. Inna lilmauti la sakarat, hakika haya mauti yana uchungu, yana ulevi, na ndio sababu maumivu yanapozidi kwa mwanadamu hupoteza fahamu. Kwa hiyo mauti yanapokuja, kwa sababu ya wingi wa maumivu, mwanadamu anapoteza fahamu, kama vile mjamzito anapojifungua, yale maumivu anayoyapata anapoteza fahamu, anazungumza maneno sio, anaweza akatoa nguo mbele za watu haoni haya, kwa sababu tena ile akili sio yake tena, kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo Mtume akawa anapangusa uso wake kwa maji baridi akimwomba Allah, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut, e Mola wangu nipunguzie mimi maumivu ya kifo. Inna lilmauti la sakarat, hakika ya mauti yana uchungu, yana ulevi, kwa sababu ya maumivu yake ni hatari haya. Ndio anatakiwa anapokuwa mtu wetu anaaga dunia na sisi tuko pale tumemzunguka, tumfanyie talqin. Talqin qawlu la ilaha illa Allah bisauti khafifa, kwa sauti ndogo. Umwambie sema la ilaha illa Allah kwa sauti ya chini, sauti ya huruma, sio bwana sema kama hutaki shauri yako, kwa sauti ya huruma, sauti ndogo. Atalqin wa qawlu la ilaha illa Allah, takrar, kukariri neno la ilaha illa Allah, na yeye huenda akaiga neno hili akasema, wala sio baada ya ameshakufa ashafunikwa mchanga, sasa ndio eti tunafanya talqini. Hii sio talqini. Atalqin qabla al-maut, lahdhatu al-akhira, pumzi ile ya mwisho, dalili za mauti zimejitokeza, ndio pale waliopo karibu wanamwambia sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah kwa sauti ndogo ndogo, sauti za huruma, kwa sababu anachopitia si mchezo. Lakini sio baada ya kufa, ya kwamba sasa kashakafiniwa, kashafunikwa na ubao, kashafukiwa na mchanga tani nzima, alafu kuja mtu yatika malakani fala yurhibaka wala yufzaaka innahuma khalqun min khalqi llah. Hii ni uongo. Mwenyezi Mungu anamwambia ndani ya sura Yasin, liyundhira man kana hayya wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Hii Qur'ani ni mauidha, imekuja ikumbushe waliokuwa hai duniani wanatembea kwa miguu yao, sio baada ya kufa ndio mwambie wanakuja malaika wawili. Hao ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, wasikuogopeshe, wasikuzuge. Huu ni uongo. Sisi hapa msikitini hotuba inaendelea, ghafla tumuone askari polisi, polisi tu asalamu alaikum, kila mwenyewe kuja kusema, si ndio? Kila mmoja atazama na hata leo kuna nini, mbona amekuja na uniform zake, afadhali pango zimebaki. Naam. Sasa huyu ni askari mwanadamu kama wewe, unamuogopa kwa sababu ya nini? Lakini mtu anakuogopea eti watakuja malaika wawili, ndio fala yurhibaka, wasikuzuke, wala yufzaaka, wala wasikutishe. Wao ni viumbe kama viumbe wa Mungu. Wakikwambia man rabbuk, sema rabbi Allah, rahisi.
Ili kuthibitisha kwamba mauti yanavunja ladha ya maisha, Allah jalla jalaluhu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Sura Ibrahim, fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Yuthabbitu Allah, Mwenyezi Mungu anawapatia thabati yeye mwenyewe, anawapa uimara yeye mwenyewe, anawapa msimamo yeye mwenyewe, anawaondolea hofu kina nani? Alladhina amanu, wale walioamini kwenye maisha ya dunia, wale waliodumisha taa kwenye ulimwengu wao wa dunia, wale walioobey sheria ya Allah tabaraka wa taala kabla majii mauti, kabla mauti kufika. Bilqauli thabit, Mwenyezi Mungu anawapata thabati ya kusema la ilaha illallah wakati wa kuondoka kwao duniani. Klipu moja nimeiona YouTube, clip moja nimeiona YouTube fupi. Ndugu mmoja Falastini amepigwa risasi ya kwanza, ya pili. Sauti iliyotokea pale kwanza ni ya mshtuko kwamba hakujua, ya pili ikakuja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya dhahiri. Hadha thabatu min indillah, huo msimamo huu unatoka kwa Allah tabaraka wa taala, wala sio kwamba atakujia malaika wawili wasikuogopeshe wasikuzuge. La, hadha fawq, huu ni uongo na ukelele tu. Lianna Allah subhanahu takafala, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuwapatia thabati walioamini ya kwamba wao ndio wataweza kusema la ilaha illa Allah inda sakaratul maut, wakati wa kuondoka kwao duniani. Kisha anasema fil akhirah, na Mwenyezi Mungu atapata tena msimamo pale akhira, wayajibu maswali watakaoulizwa na malaika. Wayudhillu Allahu dhalimin, kisha Allah atawatelezesha madhalim. Akiambiwa la ilaha illallah, yeye anapiga kelele tu maye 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 mpaka akufe. Lianna Allah akhadha hadha annahu sayudhillu dhalimin, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kwamba yeye kazi yake ni kutelezesha madhalim wasiweze kusema la ilaha illallah wakati wa kufa kwao. Wayafalu Allahu ma yasha, kisha Mwenyezi Mungu anasema Allah anafanya atakacho, Allah anafanya atakalo. Kwa ndugu zangu Waislamu, baada ya kuzungumzia muhasabati nafsi, kuhesabu nafsi zetu na kujitazama tumetanguliza nini kwa Allah tabaraka wa taala, tufahamu ya kwamba akhira hadhi muhasaba, mwisho wa hesabu hii na kujichunguza huku, imma taa wa imma kufru, ima mtii Mola wako ama mkufuru Allah, akhirahu al-maut. Mwisho wa msururu wote hii wa dunia ni kuondoka duniani kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, ni kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Na kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala si safari nyepesi ya kwamba eti unakufa na umelala tu. La, Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'an, Sura Al Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na lafzi au neno dhaiqa, kuonja ndani ya Qur'an, aya zote zilizokuja ndani ya Qur'an inataja neno la kuonja, huwa kinachoonjwa ni cha uchungu na maumivu. Aya zote zilizokuja zikaleta neno dhaiqa au dhaqa, onja. Neno onja ndani ya Qur'an limekuja kwenye maumivu sehemu zote. Lianna al-maut, kwa sababu mauti nayo ni moja kati ya uchungu. Allah akasema kila nafsi itaonja, yaani ni lazima ukamuliwe, si rahisi.
Mwenyezi Mungu anasema wala utara, na lao ingelikuwa nyinyi na macho ya kuona, wala utara, lao ingelikuwa mnaweza kuona, idh dhalimuna fi ghamarati al-maut, wakati madhalimu na makafiri wako kwenye njia ya kufa, wako kwenye ulevi wa mauti. Ghamra, ghamra ni kule kukokomoa, yani Allah ametumia ghamara, yani kwamba zile roho zinafanya kukomolewa. Walmalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, na wakati huo malaika wanawapiga nyuso zao na migongo yao. Hawa ni madhalimu. Sasa sisi ambao kwamba tumetanguliza muhasaba ndani ya dunia, tukahesabu nafsi zetu, tukazifanyia uzuri calculation, namna gani zikutane na Allah tabaraka wa taala, zitaonja uchungu wa mauti. Kisha Allah anasema innama tuwaffawna ujurakum, baada ya kufa kwenu sasa mtakuja kulipwa malipo yenu. Ile muhasaba tuliyokuwa nayo duniani mtakuja kufanyiwa nyingine mbele ya Allah mlipo. Faman zuhziha 'anil nar, ama yule ambaye kwamba ataepushwa na moto, kwa sababu kila mmoja atapitishwa juu ya jahannam. Hapo ndio kwenye sirat. Sirat imepita juu ya jahannam, kwa hivyo wanadamu wote watapita kwenye sirat kuelekea janna. Ndio ikaja kalma faman zuhziha 'anil nar, na yule ambaye kwamba ataguswaguswa na moto, wa udkhila aljanna, kisha siteleza akaanguka ndani ya moto aingie peponi, faqad faz, huyo ameshafaulu. Hiyo ni habari nyingine kuzungumzia sirati na khutba kama sita. Wama alhayatu dunya illa mata'u ghurur, kisha Allah anatuambia dunia haijakuwa chochote, tahqir wa tasghir, yani Allah anatuonyesha uchache na upuzi wa dunia na udogo wake na ufupi wake, kwamba hii dunia si lolote isipokuwa ni starehe za kudanganya tu. Mtume akatuambia akthiru min dhikri lmaut, enyi watu fanyeni wingi wa kukumbuka mauti. Akthiru, fanyeni wingi, kila ukikaa kithirisha min dhikri lmaut, kwa kukumbuka habari ya kufa. Fa innahu yanqasu dhunub, kwa sababu unapokaa kila wakati unawazia mauti, kunachuja dhambi, kunafuta dhambi. Kama umezama kwenye ugiza la madhambi unapunguza. Wayuzhadu fi dunya, kisha kama kulikuwa kuna jambo la dunia unalikimbilia sana, utapunguza spidi, utapunguza ashghali za ulimwengu na uitazame akhira. Yukhbiru ta'ala al-ikhbar, Mwenyezi Mungu anatuelezea, anatupa habari ya umu jami'ul khaliqa. Habari hii inakusanya viumbe vyote, bi anna kullu nafsin dha'iqatul maut, ya kwamba kila nafsi itaonja kifo. Habari hii Mwenyezi Mungu anakusanya kwa viumbe vyote. Fahuwa ta'ala wahdahu, Mwenyezi Mungu peke yake, huwa al-hayyu alladhi la yamut, yeye ndiye yuko hai kutoka mwanzo na hadi mwisho na wala hafi. Waljinnu wal-insu yamutun, na majini na binadamu watakufa na wanakufa. Wakadhalika almalaikatu wa hamalatul arsh, na hata malaika na waliobeba arshi wote watakufa. Wayanfaridu alwahidu alahad, kisha atabakia Allah peke yake.
Afe. Kwa aya hii inakwambia wazi, ukisoma tu inakwambia wewe unasoma utaondoka, na yule asiyesoma ataondoka, anayejua na asiyejua anaingia kwenye jamhuri na mkusanyiko wa hii aya. Fa idha qadat almudda, wakati utakapoisha, wa faraghat an-nutfa, na sperms, mbegu zile za uzazi zitakapokwisha, allati qaddara Allahu wujudaha, ambazo kama Mwenyezi Mungu amepitisha kupatikaniwa kwake zote. Kwa hivyo zile mbegu zote za uzazi ambazo Allah kashapitisha ili zitoke ulimwenguni zikashakwisha, ambazo Allah amekadiria ziwepo fi sulbi Adam wantahat albariya, zile mbegu zote kwenye mgongo wa Adam alayhi salatu wassalam na kizazi kuisha, aqama Allahu qiyama, Mwenyezi Mungu atasimamisha qiyama. Wajaza almalaika bi'amaliha, kisha Mwenyezi Mungu alipe viumbe vyote kwa matendo yake, jalilaha wa haqiraha, matendo matukufu yake na matendo mabovu yake, yale matendo mazuri na bora yake watu watalipwa, na yale matendo feki ambayo kwamba watu walitekeleza watalipwa. Kathiraha wa qalilaha, mengi yake na machache yake, kabiraha wa saghiraha, makubwa yake na madogo yake. Fala yadhlamu ahadan mithqala dharra, na wala hatadhulumiwa yeyote kwa uzani wa dharra, hakuna atadhulumiwa. Kila mmoja atapokea ujira wake kwa Allah tabaraka wa taala baada al-maut, na hii ni baada ya mauti. Lidha ayuha nas, enyi watu, i'malu ma shi'tum, Mwenyezi Mungu anasema fanyeni mtakacho, fanyeni mtakavyo. Inni bima ta'maluna basir, lakini mimi Mola wenu kwenye yale mnayofanya ninaona, ninayaona. Wallahu muttali'un alayna, Mwenyezi Mungu anatuona sote na anatujua matendo yetu. Lidhalika ayuha al-ikhwa al-a'izza, enyi ndugu zangu, kila wahid ya'lam, kila mmoja anafahamu anna yawman ya'udu ila Allah subhanahu, ya kwamba ipo siku atarudi kwa Allah tabaraka wa taala, wayujaza bihi wahda, na atakwenda akalipwa yeye peke yake, yeye peke yake atalipwa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mtu mwingineo, kila mmoja anabeba mzigo wake, kila mmoja anabeba mzigo wake. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala lama tuwfiya ar-rasul, nikimalizia Ali bin Abi Talib anasema ile siku alipokufa Muhammad alayhi salatu wassalam, wajaat at-ta'ziya, na habari ya msiba ikatanda kwenye ulimwengu. Jaahum ati, Ali anasema alitujia aliyekuja, yasmauna hisabu wala yarawna shakhsa, alikuja mtu aliyekuja, ikawa sisi tunasikia sauti yake, lakini hatumuoni kwa macho. Tulisikia sauti tukanaongea, lakini hatumuoni. Faqala, huyu mtu akasema, salamun alaykum ahlal bait wa rahmatullahi wa barakatuh, amani juu yenu enyi watu wa nyumba ya Mtume. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kisha huyu bwana akawaambia, enyi watu wa Mtume na nyumba ya Nabii, kila nafsi tambueni kwamba itaonja mauti kama Muhammad alivyokufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama, na kisha mtalipwa malipo yenu kila mmoja siku ya Kiyama. Inna fillahi uzai min kulli musiba. Kisha akawaambia Mwenyezi Mungu ana watu wenye kutembelea watu waliofiwa katika kila msiba. Wa khalafa min kulli halikin, na Mwenyezi Mungu ana watu watakaobakia nyuma kwa kila atakayekufa. Wa taraka min kulli faitin, na Mwenyezi Mungu ana kila atakayetimiza wajibu kwa yule mtu aliyetangulia kwa Allah. Fabillahi fathiqu, enyi watu wa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu mcheni Allah, shikamaneni na taa, msiseme Muhammad ashakufa huyu basi. Fabillahi fathiqu, kwa Mwenyezi Mungu.
Kamateni ibada kweli kweli, wa iyyahu farju, na kwake yeye Allah tarajieni mazuri. Fa inna al-musab, kwa sababu mtu mwenye msiba mkubwa, man hurima thawab, ni yule atakayefika kwa Allah iwe ana jema hata moja, si aliyefiwa. Kwa hivyo kama kuna mtu amekufa, huo si msiba mkubwa, lakini aliyepatwa na msiba ni yule atakayeondoka duniani ikawa akhira hana kitu. Fa inna al-musab man hurima thawab, tambueni ya kwamba aliyesibiwa, aliyepatwa na msiba mkubwa ni yule atakayeondoka hapa ulimwenguni ikawa hana jema, hana thawabu, hana jema lolote mbele ya Allah jalla jalaluhu. Wassalamu alaikum, kisha akawaambia tena amani juu yenu na sauti ikaisha. Kwa kuondokewa na Muhammad alayhi salatu wasalam, enyi watu, si msiba huu, lakini msiba mtu aondoke hapa hana wema mbele ya Mungu. Msiba sio kufuliwa na babako, msiba sio kuondokewa na familia yako yote, bali msiba uondoke hapa hauna wema wowote wewe na mimi. Huo ndio msiba. Liana ansab, kwa sababu nasaba hazifaidishi chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fala ansaba bainahum wala yatasaalun, siku ya Kiyama hakuna cha nasaba itakayoulizwa wala hatuulizwi juu ya nasaba ya kwamba mie baba yangu alikuwa ni sahaba, hiyo haitambuliki. Baba yangu alikuwa ni mtume, hiyo haitambuliki. Mtume anamwambia Fatima, ya Fatima, i'mali fa inni la ughniki min Allahi shay'a, ewe Fatima, fanya bidii ya matendo wewe, mimi sikusaidii chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama ni sharifu, usharifu wako huo, huo ni usharifu wako. Sijui ni masharifu, hii haitambuliki kwa Mungu, wala hakuna habari za usharifu. Wewe na matendo yako na amali yako salih taudu bihi ila Allah subhanahu, matendo hayo ndio utarudi nayo kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu mu'in wal musaddiq. Ndugu zangu Waislamu, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka kinachopoteza ladha ya ulimwengu. Ala wa hiya al-maut, tambueni ya kwamba kinachofuta raha dunia ni mauti. Safari ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala ndiyo jambo la pekee linaloondoa appetite ya ulimwengu, na ukizingatia hili basi utapata mafanikio mbele ya Allah tabaraka wa taala, na utafaulu kuelekea katika akhira ikiwa iko salama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma at'imhum min al-ju'. Allahumma at'imhum min al-ju'.
تغادر منهم أحدا. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء الثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى